Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bana, bado ni shughuli, ni heka heka, sherehe na yote yanaendelea katika jumba jipya la Bwana Mwijaku. Aliyeko pembeni yangu ni ndugu yake, kaka yake, lakini pia mama yuko hapa hapa ambaye amejumuika leo na wengine kwa kusoma dua, lakini pia kuizindua nyumba hii ambayo Mwijaku ameitumia kuijenga kwa muda mfupi sana. Kaka, salam.
Wa alaikum salam.
Mzima ndugu yangu?
Bwana, alhamdulillah.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Mimi bwana naitwa Nuba. Huwa maarufu sana Don Nuba.
Don Mu.
Don Nuba.
Sasa kama Don mdogo wako kajenga mjengo huu, watu wanapiga kelele sana, haya hajatoa hiyo hela, haja nini, una lipi la kuambia?
Hajui nyuma pazia. Dogo ana hela. Yuko vizuri. Na hii alofanya hapa kafanya tu ndogo kwa ajili ya mwanae, babu anataka amuhamishie shule hapa mitaa Kigamboni, ndo alijenga hapa kwa ajili ya mwanae ili shule iwe karibu. Ya, lakini yuko vizuri na amefocus. Hamna acting wala hamna maigizo. Ni kwake kama anavyosema mwenyewe, hati nasoma nyumbani kwake, ndio maana unaona familia nzima tupo. Ingekuwa maigizo mzee, mimi singekuja hapa. Mimi nina shughuli nyingi za kufanya, singeingia hapa Dar es Salaam. Lakini nimekuja moja kwanza kumpongeza katika birthday yake ya kufikisha hiyo miaka kadhaa alofika na kuona hiki alichokiwekeza sio mbaya. Hatukutoka Kigoma kuja kucheza huko, kuja kupambana.
Safi, inavyokuwa karakta yake, maisha yake, watu wanamsema sana, huyu bana anajichetua sana, sijui anafanya nini, lakini bahati nzuri amekuwa pamoja na kufanya hayo, ameweza kufanya hili. Nyinyi kama familia yale mnayapokeaje anapokuja kwenu, na wewe hasa kaka mtu, kutana na mtu akwambia bana, huyu mdogo wako bana, hebu mwangalie, mnaonaje zile mambo?
Sisi wazee zamani sisi wenyewe tulikuwa na shoki, wakati mwingine mimi nishaye kuripoti hadi kwenye familia, jamani vipi? Lakini bwana akanielewesha meneja yake anaitwa Mrisho. Akanambia ndo content zenyewe za mjini hizo, ndo watu mjini wanavyoishi. Basi tumemwachia Mungu ili mradi avunje sheria. Basi kama jambo ambalo sio la kuvunja sheria aendelee tu. Maana mimi mwenyewe tuko naona vitu vya ajabu kidogo hapo awali. Na nishaye kumwambia bibi mkubwa kwenye tuna kigrupu chetu cha familia. Nikamwambia jamani, hii kweli inakubalika hii? Akanambia meneja yake ndo akasema ndo yenyewe ndo mambo ya kwenda mjini hayo. Kwa hiyo bwana Vido na mimi nitakwenda mjini na mimi nipige ile mipigo ile ile. Nitajaribu siku moja na mimi. Kupiga mipigo ile na mimi niende mjini.
Lakini inasimama kama funzo lolote kwenye familia kwamba huyu Mwijaku labda anaonekana chizi chizi, huko anaonekana hivi, ila amefanya hiki na hiki.
Lakini sisi babu tunajua, unajua kwa watu wa nje mara nyingi hawamjui. Ila sisi wa ndani tunamjua. Kwa hiyo tunajua tu pale katika kutafuta riziki. Hivyo maisha yaende, lakini kwamba na yeye mwenyewe anajielewa uzuri, kasoma. Yuko vizuri unapomuona pale, kama anavyokuambia degree mbili sio za magumashi. Alipiga Mzumbe na akapiga hapo UD. Yuko kweli kasoma kweli, lakini sasa Tanzania bwana, jinsi ya kuibadilisha elimu yako kuwa pesa, huyu ndo kafanikiwa. Ya, kwa hiyo shida kubwa Watanzania wengi wanasoma, wana degree, wana masters, jinsi gani ya kuzibadilisha kuwa pesa ndo hapo shida.
Okay.
Lakini kwa yeye kaweza.
Safi. Huyo ni kaka mtu ameappreciate. Mama mtu yuko hapa, mama mzaa chema, mama Mwemba. Hongera sana mamangu.
Asante, nashukuru.
Uko kwenye nyumba ya mwanao. Wengi wanajiuliza kajenga jumba la bilioni kamfanyia nini mama yake huko?
Mi sina wasiwasi katika maisha watoto wangu wananijali sana, sina hizi shida ndogo ndogo, na pia mi sio yule mama wa kujibweteka wa kuombaomba. Ujasiriamali wamerithi kwangu, watoto wangu nimewalea kwa ujasiriamali mpaka nimewasomesha kwa ujasiriamali hadi hivi sasa. Siwapi ile kero ya kuwa lazima tegemezi ni wategemee wao. Wanapopata wananipa, wanapokosa wananipa. Na pengine nao wakiwa wahitaji wana shida, mama tuko hivi, tunasaidiana kwa hivyo.
Kwenye ujenzi wa nyumba hii tunaona ziko mbili. Kuna namna yoyote mama yake ana nafasi yake hapa hapa, ama mama atakuwa tu kama mgeni wa kuja kutembea na kwenda?
Mama kama mama au mzazi kama wazazi au wazazi kama wazazi, tuna muda wowote wa kuja hapa tukakaa tukaishi kama kwa mwenetu, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi bado sijakosa zile nguvu eti nitoke nyumbani kwangu, kwa sababu na mimi wamenitengeneza makazi mazuri ambao wao wanatakiwa watoke huku kwao waje kule kwangu niwatembelee. Na kama desturi yetu kila mwaka wanajua lazima waje nyumbani kwa baba na mama, waishi pale, tunywe, tule, tufurahi, na watoto zao wanarudi nyumbani.
Kwa namna ambavyo wengi wanamuona Mwijaku na kumchukulia, we Mwijaku ambao umemsomesha kama hivyo tunasikia na degree 2, umempambania, umemlea kwenye maadili ya kidini nzuri vizuri kabisa, ila kuna namna watu huku mtandaoni wanamuona tofauti, inakufikia na inakuathiri kuona mwanao bana anajichetua sana huku mjini.
Japokuwa mwanzoni nilihofia. Lakini baadaye nikaona yeye ni mtu mzima na ni msomi, amesoma, elimu anayo. Alafu ana akili zake timamu. Ametafuta njia gani na ajira kaipata. Sio kuwa hajaajiriwa, na ajira ameipata. Sasa kaamua, manake kaona akikaa ategemee ajira yake tu ile, kaona haitomtosha. Akaona atafute njia mbadala ambao ungemsaidia kuongeza kipato chake. Sana sana ni unampa ushauri, unamuonya, afu anakuambia mama, hivi mimi nafanya kwa ajili ya biashara tu kupata pesa riski. Lakini sivyo nilivyo na sivyo alivyo. Mwijaku anavyokaa ni Mwijaku hata nyumbani sengine hata kuongea na watu hataki. Lakini anapokuwa kwenye mihemko yake unaweza ukamsema mshanga, lakini ukimkuta nyumbani pale hata kuongea na mtu hawezi. Yuko serious na kwanza mtu anafikiria mwenzeje. Tofauti na akiwa pale, pale yuko kazini. Lakini umkute nyumbani au mtaani useme ni mtu wa kuheuka heuka, hilo silo. Unapoona utamuona vile vile.
Kajenga gorofa, unaionaje nyumba yake na unaizungumziaje?
Hapa ni kumshukuru Mungu tu, alhamdulillah rabbil alamin. Gorofa kaijenga tena kwa nguvu zake na jasho lake, hakumuathiri mtu, hakuathiri familia yake. Alishirikiana mwenyewe na mke wake, wamekula, wamekunywa kwa shida raha ndani siri yao, hadi leo wako sehemu salama na nzuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wala si kwa uhodari wao, ila ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kamjalia kuwa aweze kufanya hiki kitu na amekiweza. Basi wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwijaku ni mtoto wako ngapi?
Wa pili, wa kwanza kaka yake ni wa pili.
Wa pili. Wa kwanza ni kaka yake. Lakini kuna wengine wadogo zake.
Kuna watatu yule pale anaitwa Heri, afu kuna wanne Mrisho ambaye ni meneja wake, na dada yao last born mtoto wangu pekee wa kike anaitwa Aisha.
Sawa, nitakuuliza hili kidogo. Kuna kipindi aliwahi kuja Kigoma akaonesha na ambapo wanakaa ndugu zake, watu wakamsema sana, una hujajenga kwenu, hujafanyaje. Kulieka lile sawa, kule ambapo watu alipaonesha na watu wakamsema, ni nyinyi familia mlishaondokaga ama ile.
Kule baba yake ana mtoto kule, ana familia yao. Ana mtoto kule ambaye huwa anamuonyeshaga au dada yangu, dada yangu. Ana mtoto wake wa kwanza. Lakini mimi mwenyewe kama mimi sio mtu wa Kigoma. Ndio maana kajengea Morogoro. Mimi mwenyewe ni Mzigua na baba yao ndio mtu wa Kigoma. Kwa hivyo kuja huku nikajengea huku. Kule baba yao wamezaliwa kule na wameishi kule, lakini kule kulikuwa na bi mkubwa. Bahati mbaya waliishia kuishi mtoto mmoja tu, ndio akaja kunioa mimi.
Neno moja kwa Watanzania, kwa mwanao na mke wake na mjukuu wako.
Mimi naomba japokuwa kwa familia yake aleka vile tulivyomlea sisi, watoto wao Mungu awajalie wapate maadili, elimu ya dunia na akhera kama vile vile tulivyomlea. Halafu wasimsahau Mwenyezi Mungu. Kwa ajili duniani wote tunafanya vitu vingi, lakini tusimsahau Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu ndio wa kumweka mbele. Mambo mengine yote yatakuja tu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, kila kitu kitaenda vizuri.
Na mkwe wako Mama Marichui.
Yuko vizuri, nimemridhia na sherehe nimfanyia mwenyewe kule Morogoro, kila kitu yuko vizuri, wala sina shida naye.
Wakati pale unakata utepe watu hawakumuona, sijui labda alikuwa busy au sijui akaitafsiri vibaya kwamba mbona kakata na mama yake mkeo hakuwepo.
Hapana, sababu ya kukata utepe mimi sio kwa mke wake alikuwa wapi. Zile kelele nilizokuwa nampigia mimi kelele, jenga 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 jenga, mpaka namwambia na mke wake, jitahidini mle mnabakiza mjenge. Sasa zile kelele zile kwa namsumbua, akaona wewe ulikuwa unapiga kelele ndio ukakate utepe.
Kwa aliridhia.
Aliridhia.
Mama
Hana shaka na mimi.
mimi niwape hongera tena na niwatakie heri kwenu.
Asante, nashukuru na nyinyi kazi njema.